Mimi ilikuwa nikose kwenda chuo kufanya mtihani ule wa kujiunga na chuo kikuu kwa ajili ya 20,000 tu, kijiji kizima tulikosa. Ilikosekana 20,000 kwenye kijiji kizima. Mpaka nikatumwa nikamuone binamu kule Singida mjini. Kwa hiyo pale kijijini ikapatikana shilingi 600 tu. Na zilishabaki siku mbili tu nikose huo mtihani. Familia za aina hiyo ambayo 20,000 ni matumizi yake ya miezi kadhaa zipo. Kwa hiyo hili mnavyoangalia shilingi mnavyoangalia nauli muangalie kwenye jamii ya aina hiyo. Na kwa kuwa hili soko hapo bado jipya, nimeona watu wachache wameshakuja, wengine bado. Wakati huu ambapo bado tunapanga, tunataka shughuli yao itengemae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, mstahiki meya upo, muhakikishe kama mlikuwa mnatoza ushuru hapa kwa wale ambao wanaanza, muhakikishe unaendana na hali halisi, ama mpunguze ama muache mpaka biashara zitengemae, ama mpunguze uendane na soko hapa. Ninyi msihesabu meza tu kwa sababu meza ipo. Meza haifanyi biashara. Wauze ndio wawalipe. Na haya msiamulie ofisini, mtakuja hapa mtaona shughuli wanazofanya. Mje maafisa biashara, mje muone. Siku zingine hata mkae siku nzima muone wanafanyaje. Kaeni muone. Kaeni muone.